Baba, eti baba, Faza. Eh, Anko Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdala Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila. Anko.
Yeri yeri.
Ndio unisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, walai mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko.
Eh.
Mimi Bwakila.
Eh.
Nisikilize.
Eh.
Mziki wangu ninavyoimba.
Aha. Eh.
We anko.
Eh.
Kama una 10,000.
Aha. Eh.
Unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Eh. Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Mkude.
Eh.
Mkude.
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida ya shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi 3 yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko kwa nje.
Eh.
Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba muda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini muda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Eh, mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Eh, Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya.
Ah.
Fungua mlango, kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza waambie nyumba hii hamna watu.
Bwakila.
Mjomba Stani, mjomba Stani. Stani huyo mjomba.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Kura reki. Asema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Ah, sema baby, nakusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha, yani toroka sasa hivi, toroka, yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako Kurareki? Yani wewe nipindue pindue, nipeleke, niangushe, niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili
Eh.
Dili limetokea.
Eh, huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najua naye mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najua naye.
Unajua naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajua naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule? Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We. Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka ni download hapa?
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako?
Taja hapo aliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe roho mbaya. Ah, basi nitajie nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Ah, hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si Majizo.
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanyie naye. Kwani bei gani mziki?
Ah, mimi sijui bei rasmi hasa, lakini mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Eh, Yesu. Wewe. Mwambie nafanya na Lulu tamasha.
Eh?
Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Bwakila.
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alikwambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwa nini hautaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tusali hivyo hivyo.
Bwakila wewe.
Mjukuu wa mzee Simba.
Hivyo ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe basi kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo? Ni jembe.
Mimi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama.
Akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Acha kwa box. Umpelelezi. Nikwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui.
Kajenga nyumba?
Sasa Ndio ufanye upelelezi sasa.
Ela kapata.
Tani.
Niambie.
Fulu, we. Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule ameshuti na Simba.
Aha.
Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake.
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule Simba wa ukweli ukweli.
Simba wa kweli kweli?
Eh.
We, Simba huyu anayeweza kula mtu.
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti?
Eh.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona shuti naye tu mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya, umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndio upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu? Hey.
Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti naye.
Bwakila.
Mtoto wa Mkude Simba.
Mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya. Si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hahusiki na masuala ya mkuu wa mkoa.
He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.
Niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Nibakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upo na karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ha? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Halo.
Yes, niambie.
Shwari. Au mke.
Nani wewe?
Ah, Samitondo.
We nani bwana?
Salamu ndo msingi wa maisha, unajua hilo kwanza.
Niambie bwana nani, hebu acha kunizingua.
Au sindile.
Fino.
Fino.
Wewe paa chizi, mimi chizi zaidi yako.
Lo, Finopi.
Mkude nimeshakujua bwana, hebu acha kunizingua.
Anoga digaloga umenjua?
Ya, nimekusoma.
Haya bwana, Mkude hapa.
Ya, niambie.
Shwari. Sasa.
Yes.
We Wema Sepetu anatoka na Diamond.
Ya.
Ah?
Yes, ni mtu wake.
We una ukaribu na watu wale wawili?
Ya, ni marafiki zangu wote.
Alafu wewe kama kuna nyimbo umeimba na Diamond wewe.
Ya, ni nyimbo yangu inaitwa Muziki Gani alifanya Mr. T.
Kwa hiyo jambo langu nahisi linaweza kufanikiwa.
Ongea na kusikia Mkude.
Mi bwana, shida yangu Wema Sepetu.
Kafanyaje?
Unakaba lakini.
Kaba?
Una kifua.
Ya, niambie nakuelewa bwana Mkude.
Mwanaume kifua sio kula.
Nimekusoma. Ongea.
We kuna watu hapo ulipo?
Ya, niko na wanangu hapo.
Sogea pembeni kidogo.
Na uongee jambo la maana ujue.
Of course.
Okay, tell me.
Okay, thank you.
Okay.
Sasa
Yep.
we Wema unakaga naye kuongea jambo.
Ya, Wema huwa naongea naye sana.
Mi bwana, moyo wangu umedondoka.
Kivipi? Sijakuelewa.
Umedondokea kwa Wema.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
We untongoze Wema Sepetu.
Ili iweje yani?
Ah, mi nataka kukuzaa naye.
Sasa wewe unataka mimi nifanyaje yani? Sijakuelewa.
Ah, ntongoze, akikubali nzalie mtoto wangu umpe jina Bwakila.
Mkude, alafu wewe unazingua ujue Mkude.
Kwa nini?
Unazingua sasa nikuzalie mimi vipi yani?
We si upo na mjini?
Yes.
Zaa naye ukolete mtoto huko.
Hebu acha kunizingua, alafu uwage na mambo ya muhimu ya kuongea. Nitabadilisha namba ya simu.
Sema una kizazi, usipani kiboya we, toka. Cool down.
Anko.
Niambie.
Hivi kupatana kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwenzo nimepata zero.
Dani,
Naam Mkude.
nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, we tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. So unanihimiza kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Sasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9. Hebu nichekie linasemaje, nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Bwakila.
Talia jioni. Baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Bisili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Sasa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Bisili sasa basi tuache tuamue moja mchana huu.
Haya basi tutakula chips na kuku.
Chips na kuku futari wapi? Na bwana bisili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Hawana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba stani.
Anko Bwakila.
Kuna
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
Kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi ulikimwaga?
Kumwaga chakula wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula zambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia zambi?
Kwa hiyo umekula. Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula zambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa? Tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Baba we.
Bwakila.
Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye. Babake kaingilia akantia makofi.
Kakutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye, kantia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpeleke simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona peleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya niambie Diko.
Ah, ndio ipo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashinda kumuua?
Ah, watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama vipi barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya, niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu, mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
The office, my office.
Yeah.
Ah, I see. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Imevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana ni jua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mimi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkwe huyu mko na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota ndoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa.
We Bwakila.
Asalamu alaykum. Umeniita umenisalimia?
Nimekuita.
Rabbi khanjamba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba. Mjomba, lazima kuendesha leseni mpaka uwe na gari. Kuna lazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu.
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna lazima wa leseni.
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yaani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndo aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa mheshimiwa pale ukaa kushoto unamaanisha kichwani? Mjomba.
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani.
Ah.
Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi.
Ah.
Mimi nauza.
Unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi mitatu mbele Stani hali bado iko hivi hivi.
Ah.
Nauza.
Yaani wewe unauza nini, mbona ueleweki?
Wewe si unachukuliaga mimi mzao. Huamini mimi ninachokwambiaga.
Ah.
Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba.
Ah.
Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Umebanwa na uhalisho, afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee.
Mida ya kubeti, mida ya kubeti, mida ya kubeti, kubeti, mida ya kubeti, mida ya kubeti, mida ya kubeti, kubeti, mada.
Safi kabisa. Safi. Safi. Namna hiyo, namna hiyo.
Stani, kama una 200,000 uniazime, kuna jambo huku nilifanye, maana limenifika shingoni.
Yes, niambie. Yaani Mkude umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela, yaani sina hela kabisa.
Basi fanya hata 100,000, maana hali imekuwa vibaya huku.
Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela.
Ah, Stani bwana. Basi hata kama una 50,000 utume tumpoze poze.
Da, Mkude, nothing.
Tuma hiyo hiyo basi.
Nitume hiyo hiyo nini?
Sio na sindo.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku. Lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week? Mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay. Basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani unapendelea akaunti gani mjomba?
Mimi nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Halo.
Niambie.
Kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe, kunywa pombe, lewa, tumelewa chakali. Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia. Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda. Nimekamata kushoto.
Boma Road.
We, moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi. Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta? Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Uko na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kocho kocho kocho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi nakuja kuamka,
We, kuna watu wanasura mbaya jamani.